Kitongoji cha Mariwa, kitongoji ambayo ilikuwa imesahaulika na serikali ambayo na wanasiasa ambao walikuwa wamepita hapo awali. Mheshimiwa Jafari Chege amekumbuka na ameitilia manani mpaka leo tunaona kivuko ambao imetusaidia kutoa adha ya wanafunzi kupita wakati wa mvua. Leo Ondoche imebadili jina kutoka Ondoche Hoe mpaka Ondoche Hai. Kwanza tena tunashukuru Mheshimiwa Rais kwa sikia kilio cha wananchi kwa ujumla na kutekeleza, ingawa haikuwa chini ya budget, lakini kwa muda mfupi tumeona hii. Tunatoa shukrani tena tena zaidi kwa Mheshimiwa mbunge kwa kuwa mtu wa usikizo na mtu wa kutekeleza, sio mtu wa kusema maneno tu, na ni mtu ambaye anatekeleza yale ambayo yeye amesema.
Hapa awali hapa mto huu ulikuwa haupitiki, maanake kwa ikijaa watu hawapiti, na watoto wengi walikuwa hawavuki kwenda shuleni. Kwa hiyo iliyopo ni kwamba tunamshukuru sana rais wetu Mama Samia Hassan na mbunge wetu kwa kazi kubwa aliyofanya kwa muda mfupi tu. Tunamshukuru sana, tunamshukuru sana sana sana, na azidi kutusaidia.
Naongea kwa changamoto ambayo tulikuwa tunayo. Tulikuwa tunahangaika kijiji chetu cha Nyamsi. Tulikuwa tuko mbali, tulikuwa kama sisi sio watu wa Tanzania. Tulikuwa kama nchi mbili, Tanzania na Kenya. Tulikuwa tumekosa kivuko, tulikuwa tunahangaika tukiwa wajawazito. Tulikuwa tunashindwa jinsi namna gani ya kuvuka mto kwenda kliniki. Mara ya pili watoto wetu walikuwa wanazama. Wajukuu wangu walizama kwenye maji, wajukuu watatu. Kidogo wakaenda na maji. Kwa jinsi sasa hivi tunamshukuru mama yetu Samia kwa namna gani alivyoongea na mbunge wetu, alivyowakilisha maombi yetu tulivyokuwa tukilia Wanyamsi. Kwa sasa hivi tukapata kivuko, watoto wetu wanakimbia mashule, wanaenda jinsi gani ya kuwahi hata namba.
Hatukuwa na bajeti ya kujenga kivuko hapa, haikuwepo kwa sababu ulikuwa ni mwaka umekwisha pita. Na wakati nakuja mara ya mwisho, wakati nasema naenda kusema, ilikuwa ni mwezi wa 10, 11 mwaka jana. Bajeti imeshapitishwa, hatukuwa na fungu hapa. Nyamsi oye! Mariwa oye! Mama akaelekeza kama ambavyo amekuwa utaratibu wake wa kuelekeza pale anaposikia wabunge wanazungumza ndani ya bunge. Kwa kuwa shida kubwa ya wananchi ni kupata kivuko cha kuokoa maisha yao, pelekeni fedha zaidi ya milioni 90 na kidogo zijenge kivuko kwenye eneo hili. Leo nimekuja kushuhudia kivuko. Pigeni Mheshimiwa Rais makofi mengi sana.
Hapo tumwambie Mheshimiwa Mbunge, karibu Nyamsi, karibu Gwaride.